Anapewa certificate ya mwaka hadi mwaka, anakuwa cleared mwaka hadi mwaka. Akiwa amejua haya yameisha, yeye anaelekea kwenye shughuli na uzalishaji, anaambiwa alete taarifa ya miaka 10 au miaka 15. Hii tuiache, tufuate taratibu za sheria zetu tulizotunga za namna ya kufanya ukadiriaji, upigaji wa hesabu hizo ambazo zinatakiwa mfanyabiashara kupigiwa na kukadiriwa. Tutoze kodi, tusichukue fedha za watu. Tusichungulie tu huyu ana shilingi ngapi, tunachukua zote tunasema hii ndio kodi. Kodi ni sehemu ya fedha ambayo mtu anatakiwa kulipa kisheria, na zingine zimewekwa kwa asilimia, zingine zimewekwa kwa kiwango. Hivyo ndivyo inavyopaswa. Kwa wale wafanyabiashara ambao walishaanza kuona nikiweka hela yangu ikaonekana mtandaoni hivi labda itachukuliwa yote, nitoe rai warudishe tu fedha kwenye mabenki. Zitaliwa mchwa huko na panya bila sababu. Uchumi wa kisasa sio uchumi wa kuweka fedha kwenye boksi. Kodi itatozwa tu sehemu ya fedha inayotakiwa kukusanywa.